Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Humphrey Polepole siku ya jana alikuwa live katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook akizungumza maneno mengi kweli kweli. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, Mange Kimambi amekuwa akimsupport sana Humphrey Polepole. Licha ya kwamba Polepole ni mwana CCM, lakini Mange Kimambi amekuwa akimsupport sana Polepole. Na katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, Mange Kimambi kaandika ujumbe huu kuelekea kwa CCM. Kaandika hivi, mimi nanukuu kama ujumbe wake ulivyo. Na nukuu sasa: bunge la kifamilia linatengenezwa, bunge ambalo linakwenda kumruhusu rais akope tani yake na matumizi hawamuulizi na hakuna anayejua pesa zinaenda wapi. Alafu maskini ambao ndio watalipishwa hiyo mikopo ya TRA wako bize kununua bando, wakafuatilie kiki ya Diamond na King'ang'a kuwashabikia upuuzi wao, au waweke bando wakajae kwenye komenti za Nandy. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo Mange Kimambi ameandika katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kwamba bunge litakuwa ni bunge la familia. Haya ameyasema haya Mange Kimambi mara baada ya Humphrey Polepole naye kuyazungumza na kusema kwamba watu wengi sana familia ya rais mstaafu Kikwete ipo katika orodha ya wabunge. Hivyo Polepole akasema kwamba mkate huu ni mdogo, lakini wanaukata mkate unakuwa mkubwa sana katika upande wa familia, wengine mpaka watakosa. Hayo ni maneno ya kwake Humphrey Polepole akiweza kuzungumzia mchakato wa uliofanyika wa CCM kuteua wabunge, ambapo mwisho wa siku wanakwenda kupigiwa kura katika kura za maoni na mambo mengine yanaendelea. Huyu Polepole msimamo wake uko pale pale, nataka mabadiliko katika Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini ukweli ni kwamba CCM mambo yao yanaenda kama kawaida, na pengine CCM wakakamilisha utaratibu wao wa kuwapigia kura za maoni wagombea ambao wamewateua, na mwisho wa siku wakaenda kuwakilisha katika majimbo yao na uchaguzi ukafanyika, kwa sababu kauli mbiu ya CCM ni Oktoba tunatiki. Je, unahisi Polepole kuitisha hizi press zitasaidia ama hazitosaidia? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.